Moja kati ya ajenda kubwa na kilio kikubwa cha wafanyabiashara ni kuweza kupata nafasi na muda mwingi wa kufanya biashara. Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa Dar es Salaam ukiongozwa hapa na Ras Dr. Nguvila, lakini nikiwa na mkurugenzi pia tuko nao hapa, wanatekeleza maono na mienendo ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa na ndoto siku moja Kariakoo iwe kama China, Kariakoo iwe kama Dubai, 24/7 watu wafanye biashara kwa usalama wa salimini. Na leo mimi naingia katika historia, Mheshimiwa Rais, naingia kwenye historia ya nchi hii. Nimeshuhudia kwa mara ya kwanza maduka yakiwa yamefunguliwa usiku na bado biashara zinaendelea, watu wanafanya biashara. Sisi tumekuja kwa malengo mawili. Moja, kuhakikisha tunawekea mazingira rafiki, maana yake tutafagia sehemu zao za kazi wao wakiwa wanafanya biashara. Lakini hii maana yake ni nini? Tunakwenda kufungua jiji la Dar es Salaam, tunakwenda kuongeza vipato, tunakwenda kuongeza namna gani interaction ya Afrika Mashariki itaongezeka. Zamani mtu wa Kongo, mtu wa Burundi akija hapa saizi analala, asubiri kesho alangue aondoke. Lakini sasa hivi akifika, nguvu zake zitamruhusu kuingia madukani, anafunga mzigo wake asubuhi, hamna kulala, unarudi zako Goma, unarudi zako Burundi, unarudi zako Rwanda kwenda kufanya biashara. Niipongeze serikali ya awamu ya sita, lakini niwapongeze viongozi wa jiji la Dar es Salaam, Ilala, mnafanya kazi kubwa. Rasmi nisikufiche, wewe ni kijana mwenzangu, mkurugenzi ni kijana mwenzangu, nisipepese macho. Vijana mnatuheshimisha, hata nafasi mlizopewa na Mheshimiwa Rais, namna mnavyozisimamia, sisi tunakuwa na fahari, tuna ya kusema. Leo ukiingia kwenye mitandao hakuna kingine cha kuongea. Zamani tulikuwa tunadanganywa, mnatulangua hivi Kariakoo hivi, Kariakoo hivi. Sasa hivi tumefunga midomo. Watu soko litazinduliwa lini? Wakija kwenye wafanya biashara, biashara zinaenda. Tumeona kabisa TRA imetengeneza utaratibu mzuri, wasirumbane na wafanya biashara. Kilio kimesikika, mama akawapa maelekezo, jamani, msirumbane nao, wapeni utaratibu wa kufanya malipo yao, na ndio maana umeona wako huru sasa hivi wanafungua biashara zao. Mheshimiwa Rais, nisikufiche, hichi mnachokifanya unaweza ukahisi ni wajibu wako kwa sababu ni kiongozi upo hapa, eti unatekeleza wajibu wako, lakini mnafanya kazi ya Mungu. Hii ni kazi ya Mungu. Kesho mtakuja kulipwa. Watu wangapi saizi ilibidi wawe nyumbani kwao, lakini wapo saizi wanafanya biashara, maana mapato yanaongezeka, familia zao zitaendelea kufanya vizuri na kuishi vizuri. Lakini hii inafungua mwanya wa mapato jijini la Dar es Salaam. Mimi nilikuwa Mwanza, jiji la Mwanza linajipanga, anakwambia sisi tunachangia 7% ya mapato ya nchi, lakini Dar es Salaam inachangia 10%. Anakwambia anajipanga kuifikia Dar es Salaam. Lakini kwa spidi hii nimwambie ndugu yangu RC Mtanda ana kazi ya kufanya Mwanza. Ana kazi ya kufanya Mwanza. Na ninapenda effort yake. Huwa RC anachungulia mmebuni nini na ana kipenetrate, ambao ni sio dhambi kuiga maendeleo, ama sivyo waandishi? Sio dhambi. Tunatakiwa tuige mazuri, lakini tusichukue mabaya. Kwa hiyo yeye aje na mpango kazi. Sisi leo Dar es Salaam tumeungana na RC na mkurugenzi, tutafanya usafi hapa. Wakati wote tunafanya usafi, Mheshimiwa RC, wenzetu wanaingiza mapato. Umeona rayo? Kwa hiyo mimi kwa heshima na taadhima nikuombe Mheshimiwa Rais kama una lolote la kuweza kuzungumza, kisha tuweze kujaribu kuingia madukani kidogo tuone ufanyaji wao biashara saizi usiku, kisha mimi nitajumuika kufanya usafi leo. Nitazoa, nitafyagia na ikiwezekana na deki nitapiga.